Leo ni Jumatano tarehe mosi Septemba. Hii ni Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Katika Amka na BBC asubuhi ya leo,
When I was running for president, I made a commitment to the American people that I would end this war. Today, I've honored that commitment.
Rais Joe Biden asema operesheni ya Marekani nchini Afghanistan ilikuwa na mafanikio makubwa. Kipimo kipya cha maabara cha baini hakuna mgonjwa wa Ebola nchini Ivory Coast. Na katika mfululizo wa makala ya vyakula vya asili leo tupo Arusha tukila loshoro.
Hii loshoro nilijifunzaga kulaka kuanzia bomani. Yaani ukiamka asubuhi tuseme upewi chai yani. Lazima yani ukutane na koko, lazima akupe kwanza loshoro na maziwa.
Karibu katika Amka na BBC nami Ron Clifford, lakini kwanza muktasari wa habari za dunia na Isabela Mogodi.
Naam, shukran Audit. Rais wa Marekani Joe Biden ametetea juhudi za kuokoa raia wa Marekani kutoka Afghanistan na kusema wamefanikiwa licha ya mazingira magumu. Katika ujumbe aliotoa moja kwa moja kwenye televisheni kutoka ikulu ya White House, Rais Biden amesimama kidete kuhusu maamuzi yake siku moja baada ya kumalizika kwa kuwepo wa Marekani baada ya takriban miaka 20 nchini Afghanistan.
We succeeded in what we set out to do in Afghanistan over a decade ago.
Tulifanikiwa katika kile tulichokusudia kufanya nchini Afghanistan zaidi ya mwongo mmoja uliopita, kisha tukakaa kwa mwongo mwingine.
Then we stayed for another decade. It was time to end this war.
Ilikuwa ni wakati wa kuimaliza vita hii.
This is a new world.
Huu ni ulimwengu mpya.
The terror threat has metastasized across the world well beyond Afghanistan.
Tishio la ugaidi limetia maanani ulimwengu mzima zaidi ya Afghanistani, na ni wajibu wa kimsingi wa rais, kwa maoni yangu, ni kulinda na kuilinda Marekani, sio tu dhidi ya vitisho vya mwaka 2001, lakini pia dhidi ya vitisho vya mwaka 2021 na hata kesho.
The fundamental obligation of a president, in my opinion, is to defend and protect America, not against threats of 2001, but against the threats of 2021 and tomorrow. Not against threats of 2001, but against the threats of 2021 and tomorrow.
Shirika la Afya Duniani limekana uwepo wa Ebola nchini Ivory Coast na kupunguza juhudi za kuukabili mlipuko ulioshukiwa kuwepo nchini humo. Taharuki ilitokana na uchunguzi wa matibabu kwa mwanamke wa miaka 18 ambaye alikuwa amesafiri kwenda Ivory Coast kutoka Guinea. Uchunguzi zaidi kuhusu sababu halisi ya ugonjwa wake unaendelea. Shirika la maendeleo ya kimataifa la Marekani USAID limesema vikosi kutoka mkoa wa Tigray nchini Ethiopia vimepora maghala yake katika jimbo jirani la Amhara. USAID wamelaumu wapiganaji wa Tigray, lakini wa Tigray hawajajibu madai hayo. USAID imesema takriban watu milioni 1 huko Tigray wanaishi katika hali ya njaa, wakati asilimia 90 ya idadi ya watu wanahitaji msaada wa kibinadamu. Shirika hilo limeripoti kwamba wiki hii wafanyakazi wa msaada watakosa chakula cha kuwapatia watu wenye njaa na kulaumu serikali ya shirikisho ya Ethiopia kwa kuzuia usambazaji wa misaada. Na kituo cha televisheni nchini Ivory Coast kimelazimika kuomba msamaha baada ya kuruhusu mtu aliyekuwa mbakaji kuonyesha jinsi alivyowanyanyasa wanawake kingono. Mtangazaji aliwasilisha kipindi hicho alicheka huku akimsaidia mgeni kuweka sanamu mfano wa mwanamke kwenye sakafu. Baadaye mgeni huyo alitoa ushauri kwa wanawake jinsi ya kukwepa ubakaji. Watu 30,000 huko Ivory Coast walitia saini ombi la kutaka kufutwa kwa kipindi kwenye kituo hicho cha binafsi. Waziri wa masuala ya wanawake Nasseneba Toure alikuwa miongoni mwa walioonyesha kukereka, akisema kipindi hicho cha Jumatatu kilidhoofisha juhudi za serikali za kutokomeza ubakaji. Hii ni BBC.
Muktasari wa habari za dunia umesomwa na Isabela Mogodi. Unasikiliza Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikutangazia kwenye FM na redio wa shirika. Pia unaweza kusikiliza matangazo haya kupitia mtandao wetu bbcswahili.com ama kwenye ukurasa wetu wa Facebook BBC Swahili. Mimi ni Roncliffe Odit. Tuanzie huko Marekani. Rais Joe Biden anasema uokoaji wa Wamarekani kutoka Afghanistan ulikuwa na mafanikio makubwa. Biden ameongea kwa sauti ya ukali katika hotuba yake kutoka ikulu ya White House siku moja tu baada ya kumalizika kwa uwepo wa Marekani wa takriban miaka 20 nchini Afghanistan. Rais Biden amesema makubaliano yaliyoafikiwa kati ya mtangulizi wake Donald Trump na Taliban juu ya kumaliza uwepo wa Marekani nchini Afghanistan yalimwacha akikabiliwa na uamuzi mgumu.
Previous administration's agreement said on to leave by.
Makubaliano ya utawala uliopita yalisema kwamba ikiwa tutashikilia tarehe ya mwisho ya mwezi Mei kwamba walikuwa wametia saini kuondoka na Talibani isingeshambulia vikosi vyovyote vya Marekani.
The Taliban wouldn't attack any American forces. But if we stayed, all bets were off. So we were left with a simple decision. Follow through on the commitment made by the last administration and leave Afghanistan, or say we weren't leaving and commit another tens of thousands more troops going back to war.
Lakini kwa hivyo tulibaki na uamuzi rahisi, ama kufuata ahadi iliyotolewa na utawala wa mwisho na kuondoka Afghanistani, au hatutaondoka na kutoa askari wengine makumi na maelfu kurudi vitani. Hiyo ilikuwa ni chaguo halisi kati ya kuondoka au kuongezeka.
That was the choice, the real choice. I was not going to extend this forever war, and I was not extending a forever exit.
Rais Biden amerejelea kampeni yake ya urais ambapo aliahidi kumaliza vita nchini Afghanistan, akisisitiza kwamba ametimiza ahadi hiyo.
My fellow Americans, the war in Afghanistan is now over.
Wamarekani wenzangu, vita nchini Afghanistani sasa vimemalizika.
I'm the fourth president who has faced the issue of whether and when to end this war.
Mimi ni rais wa nne ambaye nimekabiliwa na swala hili la kivita.
When I was running for president, I made a commitment to the American people that I would end this war.
Wakati nilipokuwa nikigombea urais, nilijitolea kwa watu wa Marekani kwamba ningeweza kumaliza vita hii. Leo nimetimiza ahadi hiyo.
Today, I've honored that commitment.
Ilikuwa ni wakati wa kuwa mwaminifu kwa watu wa Marekani. Hatuna tena kusudi la wazi na ujumbe ulio wazi huko Afghanistani.
It was time to be honest with the American people again.
Baada ya miaka 20 ya vita huko Afghanistani, nilikataa kutuma kizazi kingine cha Marekani kupigana vita ambavyo ilipaswa kumalizika tangu hapo zamani.
We no longer had a clear purpose in an open-ended mission in Afghanistan. After 20 years of war in Afghanistan, I refused to send another generation of America's sons and daughters to fight a war that should have ended long ago.
Kwingineko, kipimo kipya cha maabara kimebaini kuwa hakuna ushahidi wa ugonjwa wa Ebola katika sampuli za mgonjwa aliyefikiriwa kuwa mgonjwa wa kwanza wa Ebola nchini Ivory Coast katika kipindi cha miaka 25. Shirika la Afya Duniani linasema mgonjwa huyo hana maambukizi hayo na uchunguzi zaidi utafanywa juu ya chanzo cha ugonjwa unaomkabili. Mwandishi wa BBC Ann Soy ameandaa taarifa inayowasilishwa na Florian Kaijage.
Mwanamke mwenye umri wa miaka 18 aliyekuwa amesafiri kutoka Guinea alionekana kuwa na dalili za Ebola baada ya kuwasili Ivory Coast mwezi uliopita. Vipimo vya mwanzo vilithibitisha maambukizo hayo na kuzifanya mamlaka za Ivory Coast kutangaza mlipuko wa ugonjwa wa Ebola. Lakini vipimo zaidi vilivyofanyika nchini Ufaransa vimeonyesha kuwa hakuna maambukizi. Sasa imethibitishwa rasmi kuwa hakuna Ebola. Tahadhari zimechukuliwa. Mgonjwa aliyeshukiwa kuwa na Ebola mara moja alitengwa, watu waliokuwa nao karibu walitafutwa na maelfu ya watu walioonekana kuwa katika hatari ya maambukizo walichanjwa. Baada ya hitimisho hilo, Shirika la Afya Duniani WHO sasa linasema linapunguza jitihada zake.
Ni sauti yake Florian Kaijage. Na sasa tugeukie mfululizo wa makala kuangazia vyakula vya asili katika eneo hili la Afrika Mashariki na Kati. Leo tupo mkoani Arusha, kaskazini mwa Tanzania, ambapo mojawapo ya chakula cha kipekee katika eneo hilo ambacho huwezi kukipata popote Tanzania ni loshoro. Chakula hiki ni maarufu hususan nyakati za kiangazi, kwani huwa na ubaridi na kimetumika vizazi na vizazi katika eneo hilo. Mwenzetu David Nkya alionja ladha ya loshoro na hii hapa taarifa yake.
Ni chakula kinachopatikana karibia kila kona ya jiji la Arusha kipindi cha majira ya joto. Loshoro ambao ni mchanganyiko wa mahindi na maziwa huwa na utaalamu wake wa kutengeneza, kama anavyoeleza Debora, mmoja wa wapishi maarufu hapa Arusha mwenye uzoefu wa zaidi ya miaka 10.
Unawasha jiko la mkaa, likishawaka unabandika maji, maji yanapata moto, yakishapata moto unaweka mahindi. Inaendelea kuchemka taratibu, ukiendelea kuandaa mambo mengine. Ikishaiva unapaki kwenye sufuria safi, unasambaza, inapoa. Kisha kuja naye kijiweni, unatenga maziwa na mahindi, unachanganya.
Nipo hapa kituo kikuu cha mabasi cha mkoa wa Arusha. Wamejaa kina mama wengi kweli kweli, na biashara ya kuuza chakula maarufu kabisa cha loshoro ndio inaendelea hapa. Watu wanajipatia na mimi pia ninataka kujipatia kwangu, nione ladha yake iko vipi. Walaji wa chakula hiki ambacho wengine ni kifungua kinywa wanasema licha ya kuwa na umuhimu wa kiutamaduni, kimewasaidia hata wazazi ikiwemo babu na bibi zao kuishi maisha marefu.
Mimi naitwa Edita George Swai. Ukinywa loshoro lazima unakuwa na afya nzuri, ngozi inakuwa nyororo, yani yale mafuta mafuta machunusi manini usoni huwezi ukayapata. Alafu ni chakula tunawawekea wazee. Bibi zetu waliishi maisha marefu kutokana na loshoro bila kupata presha, ugonjwa wowote nyemelezi kama miguu nini.
Naitwa Dallas. Loshoro ni kama chakula cha asili na kinasaidia mambo mengi mwilini. Pia kinasaidia kutoa masumu mwilini nini, mwili unakuwa fresh. Hii loshoro nilijifunzaga kulaka kuanzia bomani. Yaani ukiamka asubuhi tuseme upewi chai yani. Lazima yani ukutane.
Na koko lazima akupe kwanza loshoro na maziwa.
Kwa upande wao, wataalamu wa afya wanasema vyakula vingi vya asili husaidia kuimarisha kinga za mwili na hivyo kuepusha uwezekano wa kupata magonjwa nyemelezi, kama anavyoeleza Skola Mlinda, mtaalamu wa lishe kutoka Hospitali ya Taifa ya Muhimbili.
Tunaposema vyakula vya asili ni vile vyakula ambavyo vimelimwa katika jamii zetu kwa njia za asili, lakini pia hata maandalizi yake ya kile chakula kinakuwa kwa njia za asili, na mara nyingi huwa hawatumii mafuta, ila unapokuja katika kula unakuta kwamba kile chakula kwa sababu kimechanganywa vitu vingi na vyote vinakuwa vina virutubisho katika uwiano sahihi, unakuta kwamba na mafuta yale ya asili yanayopatikana kwenye chakula yanakuwepo. Kwa hiyo tukiangalia hivi vyakula mara nyingi vinakuwa ni vyakula ambavyo vimekamilika, kwa maana kwamba mtu anapokula anapata virutubisho vyote.
Masala ya loshoro hayo. Karenju Kamau katika ukurasa wa Facebook anauliza, nitakipataje mimi na niko Nairobi? Inabidi utembee Arusha kaka. Teresia Njeri ni mwanamke wa miaka 35 kutoka nchini Kenya aliyeathirika na saratani isiyo ya kawaida ijulikanayo kama adenoid cystic carcinoma. Ugonjwa huu umemwacha Teresia akiwa hana uwezo wa kutabasamu wala kula chakula cha kawaida, huku akila chakula kilichosagwa kama mtoto mchanga. Teresia amezungumza na mwenzetu Ann Ngugi kuhusu masaibu yake katika makala ya wiki hii ya Waridi wa BBC.
Mimi ni mhanga wa saratani inayojulikana kama adenoid cystic carcinoma. Ilibadilisha maisha yangu sana, maana nilitolewa juu, nimetolewa pale ambapo siwezi tafuna, natumia kifaa kuongea, ndio maana sauti yangu iko chini. Si rahisi kwangu, maana kila siku lazima nikitoa hiki kifaa nikioshe. Kula chakula ambayo imesiagwa, natamani nile kama wale watu wengine, lakini ndio niliachwa na shimo hapo juu, na hiyo kifaa ndio natumia kufunika. Unapata sauti yangu iko chini, wakati mwingine naumwa, wakati mwingine hiyo chuma naogopa yaweza kula ulimi, na najikaza tu.
Unasema kwamba una shimo sehemu ya juu ya mdomo wako, yani sehemu hii ambayo unaita pellet ama kuta ambayo imeshikanisha sehemu ya ndani ya pua na mdomo, sio?
E,
Una uwezo pengine wa kutabasamu, iliathiri vipi hali hiyo?
siwezi tabasamu maana walinikata kwa uso na nikawekwa chuma ambayo inasaidia kushikilia macho, na unapata ni vigumu pia kuonyeshana hiyo smile haiwezi toka juu, mdomo pia haiwezi funguka juu kuna kifaa ambacho pia natumia inakaa makasi kufungua ule mdomo.
Kwa hivyo hata mdomo haufunguki wenyewe.
Unafunguka kidogo, naweza weka kijiko na maziwa.
Ulihisi vipi ulipoelezwa kwamba una saratani?
Niliamka siku kama kawaida. Mimi nilikuwa mwalimu, nikaenda shuleni, nilikuwa nasikia maumivu kwa shingo na sikuwa na dalili yoyote ambapo ati naweza sema nilikuwa na kansa. So nikaenda Kenyatta nikatibiwa migraine, uchungu haikuisha, maanake nilikuwa nasikia na ndani ni kama kuna kitu imefura, alafu uchungu ikazidi, nikutumwa emergency, nikaambiwa nifanyiwe scan ya haraka. Nikafanya scan, kurudisha majibu wakasema niko na fungal chronic polyp, ndio nikafanyiwa biopsy. Na pale juu kwa hiyo ukuta wa mdomo nilikuwa nimedungwa na mfupa kitambo sana na nikapona. So venye niliambia daktari hivyo, walienda wakanifanyia yote biopsy, na ndio nikaambiwa nina saratani, na nilishtuka sana, maana sikuwa na dalili yoyote ya kwamba niko na saratani, maana sikuwa nimefura, sikuwa na saini yoyote kabisa.
Ni Teresia Njeri huyo, simulizi lake lipo katika mtandao wetu bbcswahili.com, na baadaye saa 4 asubuhi atakuwa katika kipindi cha Waridi wa BBC na Ann Ngugi kupitia ukurasa wa Facebook wa BBC Swahili. Sasa moja kwa moja mpaka studio zetu Dar es Salaam, Shadrack Mwansasu tayari kabisa na taarifa za spoti.
Shukran sana Ron Clifford. Na sasa tukimbie viwanjani, ambapo kwenye usajili wa wachezaji barani Ulaya, ambapo tayari usajili umehitimishwa, klabu ya Real Madrid hatimaye imefanikiwa kutoa ofa mpya ya euro milioni 220 ambayo ni sana pound milioni 189 kwa mshambuliaji wa PSG Kylian Mbappe, lakini mchezaji huyo kimataifa wa Ufaransa hataweza kwa sasa kuwepo pale klabuni, lakini baadaye kutakuwa na mjadala mapema na klabu hiyo ya Hispania mwezi Januari. Na mshambuliaji wa Manchester United Anthony Martial hajafanikiwa pia juu ya mpango wake kujiunga na klabu ya Lyon. Pia kocha wa Manchester United Ole Gunnar Solskjaer amezuia uhamisho wa mkopo wa mchezaji Donny van de Beek kwenda katika klabu ya Everton. Arsenal wao wamemsajili beki Takehiro Tomiyasu kutoka Bologna baada ya beki wa kulia wa timu hiyo Hector Bellerin kujiunga na klabu ya Real Betis ya Hispania kwa mkopo.
Gunners pia wamemruhusu winga wao Reiss Nelson kukamilisha uhamisho wa mkopo kwa msimu mzima kwenda katika klabu ya Feyenoord ya Uholanzi, huku Chelsea wao wakimsajili kwa mkopo mchezaji Saul Niguez kwa mkopo akitokea katika klabu ya Real Madrid, ya Atletico Madrid, huku mabingwa wa Hispania wakimsaini tena Antonio Griezmann kwa mkopo kutoka katika klabu ya Barcelona. Tottenham wao wamemsajili beki wa kulia si mwingine ni Emerson Royal kutoka Barcelona kwa mkataba wa miaka 5 ikiwa ni kwa gharama ya euro milioni 25. Juventus wao wamethibitisha pia kwamba Cristiano Ronaldo ameondoka sasa rasmi klabuni hapo baada ya kukubaliana Manchester United kwa thamani ya milioni kwa maana euro milioni 15 pamoja na euro milioni 8 kama sehemu ya nyongeza. Kwenye mechi za kufuzu kombe la dunia barani Afrika, ni kwamba kwenye mechi za makundi Afrika ya Kati watacheza na Cape Verde, Mali dhidi ya Rwanda, Misri wao wanakabili Angola na Libya wanacheza na Gabon, huku Senegal wakiwakabili Togo na Guinea Bissau watakuwa wakichuana dhidi ya Equator Guinea. Nahitimisha dondoo za kimichezo asubuhi ya leo. Shukran sana Ron Clifford.